Hata wewe sahi wale wameoa kama mimi, hata bibi yako sahi akwambia, hata bibi yako anasema one term. Hakuna bibi anaweza kubali kurudia na wewe. Hii kitu ni normal bwana. Hata bibi yako haizi kupenda sahi, sema bwana kitu rudi tu one nini sasa vile ulianza sema unaweza endelea na bwana yako ta moja ama haya bibi yako anasema one term. Me am a beneficiary of SHA. SHA is working.
Haifanyi.
Hakuna.
Order, order.
Order, member.
Unasikia?
Utakuja kusema kwa nini haifanyi.
You know, the reason why anasema it's not working, wacha kuwa mgonjwa nitaenda kwa hospitali nitabia hiyo SHA, nita register. Because hata sasa nikuuliza huyu brother, apart from hii na nasikia kwa nini kwa social media, what is not working in SHA? Wewe umeenda kwa nini uambia SHA yako ifanye na nini?
Mimi niliumwa na hapa.
Eh. Analeta do.
Anakuonyesha practical.
Brother, wacha naendelea.
Order, order.
Anasikia yes. Ni ukweli huyu brother ako sawa. Ile tu naona vile amechanganyika kidogo, baada alikuwa kwa cha na ichani ishaisha, so ndio nataka kumrudisha kwa system ya vile angalia vile dunia iko. Ndio nasema hivi brothers. Wacha na ile kelele mnasikia tu watu wanasema tu kwa nini most of the opposition. Brother, SHA is working. Kama hujai kuwa wewe because wa Kenya hata sasa nikuuliza nini what is not that is working with SHA? Wewe unasikia tu watu wanasema ifanyi. Pesa kulipa ndio inakuwa reverse ama nini ifanyi. Unajua Wakenya watu wajui ukienda utibiwe because sasa SHA ifanyi. SHA is working. Wewe moja tu kuwa tu mgonjwa ndio uende kwa hospitali. Uzuri wa SHA ndio watu wajui wa Kenya because iko kwa transition tutoka kwa NHIF ndio tunarudi kuja kwa hii. A new system ni ngumu mpaka sasa hii hata bunge haijajaa kwa sababu tulifanya election juzi. Ndio tuko kwa transition ya kukuja vile ilikuwa inajaa, si ndio? So hata SHA iko kwa hiyo process ya kukuja kufanya nini? Kuna tu challenges kidogo. Brother, upende usipende, hata wewe tunasemanga hivi, hata vile kwa nyumba yako. Unajua hii mambo mnataka tu mnachukia tu government, mnachukia tu serikali. Na government is working. Government imewaletea hiyo SHA because hata hiyo SHA uzuri wake ile wajui, ile ya NHIF ile tu walikuwa wanafanya kwa serikali ama wale walikuwa wana pesa ndio walikuwa wanalipa hiyo nini NHIF. Lakini sasa hii hata kama hujiwezi unalipa na serikali. Sio ni advantage. Ile ingine kama ufanyi na kama ulipi wewe kaa hapo kufa kunywa mwarobaini ukufe nayo. Lakini sasa hii government imewaletea hii yao kama uwezi, kama kwetu sasa hii huko Karatina watu wana register. Na for your information, watu wa kwetu Kikuyu wako wengi kwa SHA kushinda hata Wakenya wengine. Na sisi tunasema ifanyi kazi. Tu hiyo sasa iko. Waje ni ukora hii ukora ya 34B. Waje ni ukora bwana. Wakenya wachukeni SHA tufanye nini? Tuendeleze hii Kenya yetu. SHA is working. SHA iko nzuri yake. Wewe chukua SHA usikie ifanyi kazi na wapi?
Kitu kingine nafanya tusoke kutoka kwa SHA.
No, no. Raise your hand. Raise your hand, my friend.
Huyu huyu yes.
You have information process.
Yes, nitamwambia tu.
Hiyo member.
Yes, nitamwambia tu. Ni mgeni wetu, tutamwambia tu. So, nikimaliza hii mambo ya SHA, of course, to me SHA is working. Tuna Kenya tu tunaomba tu mchukue SHA. Yes, because SHA kuna hata ugonjwa zingine hazikuwa zinakuwa kaja na NHIF, lakini SHA inatufanya nini? Inatimiza. Wewe fanya hivyo, chukua tu SHA ndio usikie ama ukuwa part of the people. Ukikuja hapo unasema SHA yako ifanye kazi because ulilipa 40 ukarudishiwa 50. Ndio tupatie nini ifanye? Ama usilale ukienda huko unafukuzwa. So wewe unasema tu SHA ifanye kazi na hujui nini inafanya kazi. Unajua Kenya ndio shida yetu. So hapo nimemaliza. Mimi nataka kusema hivi as my any other business. Kwamba brother, tuunganeni tusupport William Samoei Ruto amalize term yake. Na kama tuko na shida kuna hivyo basi tuchukue tu kura. Uzuri wako chukua kura, utapiga kura, utakaa nyumba. Basi unajua system yetu, system ya Kenya kwamba government wakuangi na nini? Na nini agency ya kulinda kura. Inakuwa ni nani? Hiyo siku ndio tunatumia polisi kulinda fanya nini? Kulinda kura yetu because hatukuangi na resources. Wewe utapiga kura, utakaa nyumbani, ungoje matokeo. Ama kama utangoja, utaambiwa piga kura kaa 100 meters. Sasa hili utabacha tu ballot tutakuwa nayo, kwa mimi nitakuwa agent. Tutabaki tuna ballot. Na brother, hii system tumeshajua imekuwa corrupt, unajua ni ukweli. Hata wewe sahi wale wameoa kama mimi, hata bibi yako sahi akwambia, hata bibi yako anasema one term. Hakuna bibi anaweza kubali kurudia na wewe. Hii kitu ni normal bwana. Hata bibi yako haizi kupenda sahi, sema bwana kitu rudi tu one nini sasa vile ulianza sema unaweza endelea na bwana yako ta moja ama haya bibi yako anasema one term. Kwani hii si Ruto si nini? Si funny. So one term iko kila mahali na hii mambo kusema Ruto must go inakuwa tu mzuri kama iko side nyingine, lakini kama uko ndani hata wewe bibi yako kusema husband must go ni noma hii kitu. So msipenda nini president too much pressure. Kitu ya tatu nataka kumalizia nayo pia Mr. President, kwamba nataka ku advise my fellow president. Tumeona kina kitu ilikuwa na unite Kenya more than what divide Kenya. Hii mambo ya sport.
Ili unite Kenya sana. So Mr. President, hebu karibu, jaribu kubalance, jaribu kuweka sport as one of your legacy. Tunaona Wakenya bwana Sakaim kwa rafiki yangu huko tukienda Kasarani, Wasomali walikuwa wengi mpaka nashindwa, Wasomali wako wengi hata kushinda the pure blacks kama sisi. So that means hata sport imefanya wanini wa kama wa ria wakuje kwa game. So ilikuwa na unite Kenya kushinda vile wote divide Kenya. And that's why tumekuwa na amani. Na pale kwa opposition, wacha niwaambie my fellow Kenya, ndio mkuwa honest. Don't think Gachagua is so honest with you guys. Hapo mtaoshwa pale. The only two people who are honest ni Martha Karua na Gachagua. Hao wengine tunapanga. Sio mwenyewe ndio napanga nini Matiang'i. Sio Uhuru ndio napanga nini Eugene Wamalwa.
Yao ya serikali wachana.
Wewe tulia, wacha. Wewe tulia. Hey, Wewe uza serikali.
Kwa AOB yake.
Yes.
AOB yake.
Unajuaje mambo yao?
Order member.
Oh, hakuna shida, hakuna shida.
Order member. Order member.
Ah, kwanza huyo.
AOB, AOB yake hiyo. Sikiza, hiyo ni AOB yake.
Sikiza, wewe utakuja tu, utakuja.
Utakuja na AOB yako.
Hapa si microphone ndio hii.
Yeah.
Utakuja tu useme tu microphone ndio hii.
Yeah.
Na hautalipishwa, imagine.
Alafu
Brother, hautalipishwa kuongea, utakuja tu. Na tutasikia pia tukikuwa hii side kwa sababu pia ni wa kelele.
utakuja hapa na AOB yako.
So that's why nasema my fellow Kenya, ile chance tulikuwa nayo, I also carry the blame. Ile chance tulikuwa nayo moja. Ile siku vijana wetu walikuwa wanafanya Ruto must go, tulikuwa tunawachekelea kwa social media. Sasa toka mpaka mambo imetulia. Ati just amea tick ati Ruto must go, tick unaweka hapo, unawachia polisi. Alafu yakupelekea mpaka nini pale. Buda. Ukiona bibi yako anakupikia chakula, anaweka kwa meza, lakini anaenda kwa hoteli kukula. There's a problem with your food. Ati mnakaa tu chini mnafikiria ati kuchukua kura, ati mseme tu ati sura ya Ruto piga tu X mtaki. Alafu isabiwe, alafu ambie nini? The only person who can satisfy human heart in this world is the one who made it, and that is God. Asanteni sana.
Sawa sawa mheshimiwa.